Kaunti ya Migori tunajiunga na Andrew Ochieng ambaye anaangazia matarajio ya wapiga kura katika kaunti hiyo na hofu na fujo iliyotanda miongoni mwa wafuasi wa wagombea tofauti.
Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, Tobias Ondiala, mwendeshaji bodaboda, ameshuhudia kupungua kwa mapato yake. Eneo analohudumu nje ya hospitali ya kaunti ya Migori haina tena wateja kwa sababu ya mgomo wa wauguzi.
Tangu waanze kugoma, sisi kama watu wa bodaboda hatuna kazi, manake hiyo hospitali hakuna wagonjwa ambaye wanaingia, na wakati ambaye wagonjwa walikuwa wakiingia kwa hiyo hospitali, tulikuwa tukipata kazi kwa wageni wetu ambao walikuwa wanakuja kuona hao wagonjwa.
Migori imetajwa na tume ya uchaguzi IEBC kuwa miongoni mwa maeneo ya humu nchini ambayo huenda yakakumbwa na ghasia wakati wa uchaguzi. Hofu hiyo imetokana zaidi na uhasama uliopo kati ya wagombea ugavana Ochilo Ayacko na Okoth Obado, lakini Tobias anatumaini hali itakuwa shwari.
Kama utashindwa, tafadhali jenyenyekea ili kwa upole na useme ya kwamba umeshindwa, na Kenya iwe na amani, watoto wetu waendelee kuenda shuleni.
Baadhi ya wenyeji tuliozungumza nao wamekerwa na taswira ya fujo inayohusishwa na Migori.
Hiyo ni baadhi tu ya watu yenye bado hawajui demokrasia kwa siasa ni nini. Ni baadhi tu, yani ni wachache, lakini sio wote.
Ila tu sisi huwa tuna hasira ya kitu ikitokea, inabidi watu huonyesha hasira. Na Migori pia ujue ni cosmopolitan place, inabeba kila kabila nchini Kenya. Sasa ukiona wametoa hasira ni kumaanisha Kenya mzima wametoa hasira yao.
Ni jana tu ambapo wafuasi wa Okoth Obado na Ochilo Ayacko walizozana mjini Migori na mtu mmoja alijeruhiwa. Hata hivyo, wanasema watakubali matokeo ya uchaguzi ikiwa yatakuwa huru na ya haki.
Kama ule ambaye nimemchagua mimi ameshindwa na ameshindwa kwa njia ambayo inaeleweka. Sawa, mimi nitakubali, lakini kama kutakuwa na ujanja ndani hapo sasa ndio chanzo.
Another objective is to enable the agents understand.
Wakati huo huo, tume ya uchaguzi imeandaa mafunzo na mikutano ya lala salama, leo hii ikiwa ni zamu ya mawakala wa wagombea viti mbalimbali kuelezwa jinsi uchaguzi katika maeneo haya utaendeshwa.
Ukiwa wewe ni a polling agent, uruhusiwi kukuja kwa tallying center. Yule ambaye anakuja kwa tallying center ni nani? Chief agent. Chief agent. Let us follow the slides as prepared by the commission.
Tume aidha inatayarisha mitambo yake ya kuwatambua wapiga kura na kuwasilisha matokeo. Kesho makarani wa uchaguzi watakabidhiwa vifaa hivi vyote pamoja na karatasi za kupiga kura. Shughuli ya kupiga kura itaanza saa 12 asubuhi hapo Jumanne. Andrew Ochieng, NTV.